Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Shukrani zote kamilifu za mstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala, na sala na salamu zimwendee mbora wa viumbe Mtume wetu Muhammad, yeye na watu wa nyumbani kwake na masahabaze na waumini wote watakaofuata mwenendo wao kwa wema hadi siku ya Kiyama. Ama baada ya hayo, tunamwomba Allah atujalie nasi tuwe miongoni mwa watakaowafuata kwa wema, Allahumma amin. Tunaendelea na darsa letu la kitabu Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama cha Sheikh Al-Muhaddithu Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi wa ala sairi al-ulamai. Tunafika kwenye nukta isemayo tarku al-atba'i ba'd aqwali a'immatihim ittiba'an lis-sunnah. Baada ya kuona nukta yetu iliyomalizika ya kuhimiza watu kufuata sunna na kuacha maneno ya waimamu zao. Sasa leo tunaona nukta ya wafuasi wa maimamu kuacha baadhi ya kauli za waimamu wao na kufuata sunna. Bimaana shekhe wako, mwalimu wako, iwapo atakosea, wewe unaachana naye, si kwamba eti unampiga vita, hapana. Unaacha hiyo kauli yake ambayo imekwenda kinyume na kufuata alhaqu, kufuata dalili. Hichi ndicho kinachohitajika kwenye jamii. Anasema Sheikh, walidhalik kulluhu kana atba'u al-a'imma, na kwa hayo yote ni kwamba wafuasi wa waimamu wamekuwa wakifanya nini? Wamekuwa thullatun min al-awwalin wa qalilun min al-akhirin, kundi likubwa limekuwa kwa wale watu wa mwanzo na kundi lidogo liko kwa wale wa baadaye. Bimaana ukichunguza umma wote, umma uliotangulia ni kundi likubwa kuliko umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo Sheikh anataka kutuonesha kwamba tukatazama wanafunzi wa waimamu jinsi walivyokuwa, unakutana wengi walikuwa ni wenye kufuata waimamu zao, lakini kwenye masala ambapo imamu ukienda kinyume na dalili, yule mtu anafika anaachana na imamu, anafuata kauli zilizokuwa za haki. La yaakhudhuna biaqwali a'immatihim kullaha, walikuwa hawachukui kauli za waimamu wao zote. Tofauti na leo mtu anakwambia mimi kama sijasikia kauli ya shekhe fulani bado mimi sijafata, hata mlete dalili za aje, mlete aya za aje, maadam sijamsikia shekhe fulani anasema, hapo mimi hamnipati. Hapana, twendi hivyo. Dini ni qala Allah qala Rasul, tunakwenda kwa dalili. Bal qad taraku kathiran minha lamma dhahara lahum mukhalafatuha lis-sunnah, bali wale wa imamu au wafuasi wa maimamu wameacha kauli nyingi sana pindi tu walipodhihirikiwa kwamba kauli hizo zipo kinyume na sunna. Hatta anna al-imamaini, hadi waimamu wawili Muhammad ibn al-Hasan wa Aba Yusuf rahimahumullah. Hawa watu wawili ni wanafunzi wakubwa wa Imamu Abu Hanifa. Katika vigogo, katika wanafunzi wakubwa wakubwa wa Imamu Abu Hanifa, namba moja ni Abu Yusuf rahimahullah, kisha Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaybani, huyu pia ni mwanafunzi wa Abu Hanifa. Kwa hiyo hawa watu wawili khalafa shaykhahuma Abu Hanifa, wamemukhalifu shekhe wao Abu Hanifa kwenye masala mengi tu. Fi nahwi thuluthi almadhhabi, wamemukhalifu shekhe wao takriban yani thuluthi ya masala, thuluthi ya madhhab. Bimaana tukua madhehebu yote ya Abu Hanifa uyagawe mara tatu, hii sehemu moja ya tatu yote ni masala ambayo Abu Hanifa na Imamu Abu Yusuf wamemukhalifu imamu wao. Ni masala ambayo Abu Yusuf na Imamu Muhammad Shaibani wamemukhalifu mwalimu wao Abu Hanifa. Kwa hiyo si jambo la aibu mwanafunzi kuwa na mtazamo kinyume na mwalimu wake. Mwalimu anatoa fatwa hii, mwanafunzi akaona hapana, mimi sioni kwamba mwalimu wangu ameipatia hapa, naona kwamba mwalimu wangu hapa amekosea hapa, sioni kwamba uko kwenye haki. Mtu asioni kwamba ni ukosefu wa adabu. Hapana, sio ukosefu wa adabu. Hicho lazima kieleweke. Utasikia mtu anakwambia unaona, anakuwa anampinga mwalimu wake. Hapana, sio kumpinga, na wala sio kwa uadui, wala sio kwa ubaya, bali anatazama, anafuata haki. Ndilo jukumu letu sisi kufuata haki. Akasema shekhe, wa kutubu alfuru'i kafilatun bibayani dhalika, na vitabu vya furuu, yani vitabu vya fiqhu vinatosheleza kwa kubainisha hayo mambo, vinatosheleza kwa kubainisha hayo mambo. Kwa kweli kuna masala mengi sana ambayo Abu Hanifa amemukhalifu imamu Abu Yusuf amemukhalifu imamu. Yapo masala mengi sana, mengi sana ambayo amekhalifiana. Kadhalika hata Muhammad ibn al-Hasan Shaibani amemukhalifu Imamu Abu Hanifa kwenye masala mengi tu sana, kama vile mfano kwenye masala ya kusema kwamba wakati mtu amekosa maji mazuri ya kutawadha, pakawa pako maji ambayo si mazuri, huyo mtu afanye nini? Imamu Abu Hanifa yeye akasema kwamba mtu huyo atatawadha yale maji kisha aende akasali. Lakini Imamu Muhammad ibn al-Hasan ash-Shaibani yeye akasema kwamba atawadhe na atayamam vyote viwili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ni masala ambayo kisha kwenda kinyume. Wanahu hadha si kwenye madhehebu ya Imamu Abu Hanifa tu, la, na mfano wa hayo yuqalu fil Imam al-Muzani. Pia hiyo kauli inatumika kwa Imamu al-Muzani, ni mmoja katika wanazuoni vigogo tegemeo kwenye madhhabu ya Imamu Ash-Shafi'i wa ghairihi min atba'i Shafi'i wa ghairihi, hivyo hivyo hata katika wafuasi wa madhhabu ya Imamu Shafi na wengineo. Tazama mathalan Imamu Nawawi yuko katika madhhabu ya Shafi, Ibn Hajar al-Asqalani yuko kwenye madhhabu ya Imam Shafi. Hawa watu wawili wote ni vigogo, ni wanazuoni wakubwa kabisa, maimamu tegemeo. Kadhalika pana masala tu wenyewe wawili wameikhtilafiana, wenyewe wawili wameikhtilafiana, na ndio maana katika nchi ya Yaman wao ni mashafi, hata ukitizama Syria ni mashafi, lakini pana utofauti fulani. Kule Yaman, ikiwa Imamu Ibn Hajar akiikhtilafiana na Imamu Nawawi, Yaman wanamtanguliza Ibn Hajar al-Asqalani. Alafu na huku Syria wakiikhtilafiana, wenyewe wanamchukua Imam Shafi, wanamchukua Imam An-Nawawi. Wote hao ni vigogo, na unakutana kuna masala ambayo wao wamoemo, lakini wamemukhalifu imamu. Haya, kwa hiyo walau dhahabna nadribu ala dhalika al-amthilata latala bina al-kalam, lau tukisema tupige mifano kwenye hayo masala Ya watu walio wakhalifu wa imamu zao, tutajikutana maneno yamekuwa marefu sana, maneno yamekuwa marefu sana. Mfano tu mwingine, Imamu Tahawi rahimahullah. Imamu Tahawi ni mmoja katika wanazuoni wa madhhabi ya Imamu Abu Hanifa, lakini Imamu Tahawi ni mtoto wa dada yake ya Imamu Al-Mizzi kama sikusahau. Sasa la, ni mtoto wa dada yake ya Imamu Al-Muzani. Yeye Imamu alikuwa ni Shafi. Imamu Tahawi na yeye akawa anasoma kwa mjomba yake fiqhu ya Shafi, lakini kila wakati anaekana muona imamu wake au mjomba wake anakaa anapiga jicho kwenye vitabu vya Abu Hanifa. Ikabidi siku moja Imamu Tahawi akamuuliza mjomba wake, kwa nini unatazama vitabu vya madhehebu ya Hanafia sana? Mjomba akamwambia, kwa sababu mwenye madhhabu alikuwa anajua fiqhu sana. Hiyo ilikuwa ni miongoni mwa sababu za Imamu Tahawi kuachana na madhhabu ya Shafi akaelekea kwenye madhhabu ya Imamu Abu Hanifa rahimahullah. Hivyo hivyo kadhalika Imam Shafi rahimahullah alichukua fiqhu kwa Muhammad ibn al-Hasan ambaye ni mwanafunzi wa Abu Hanifa na akasoma hadithi kwa Imamu Malik, lakini pana masala mengi tu ambayo Imam Shafi amekwenda kinyume na Imam Maliki. Kuna masala mengi Imam Shafi amekwenda kinyume na Muhammad ibn al-Hasan al-Shaybani. Kwa ni jambo la kawaida. Wala kharajna bihi amma qasadna ilayhi fi hadha al-bahth min al-ijaz. Na pia tukisema tupige mifano tutajikutana tumetoka kwenye makusudio ambayo ndiyo makusudio ya bahthi yetu hii ya kufanya ufupisho. Makusudio yetu sisi ni kufanya ufupisho kwenye masala haya. Kumbe tukisema kwamba vile tunapiga mifano kila mfano kila mfano, tutajikutana nini? Tumerepeza kitabu, tutajikutana tumefanya kitabu kuwa kirefu. Falnaktasir ala mithalaini ithnain, tutosheke na mifano miwili, tutosheke na mifano miwili ambayo itakuwa yenye kututosheleza kunako masala yetu. Naam, akasema qala al-Imam Muhammad fi muwatta'ihi. Imamu Muhammad kwenye Muwatta yake kasema nini? Maana yake hapa, Muwatta ni kitabu cha Imamu Malik. Muwatta ni kitabu cha hadithi cha Imam Malik, lakini waliopokea Muwatta kutoka kwa Imamu Malik wapo watu wengi, takriban watu 40. Miongoni mwa watu ambao wamepokea hii Muwatta, ambao wameisoma kwa Imam Malik wakapokea na Imamu Muhammad ibn al-Hasan ya Shaibani, mwanafunzi wa Abu Hanifa, naye pia amepokea Muwatta. Sasa kwenye Muwatta yake yeye akasema hivi, bimaana ukisoma Muwatta alikuwa analeta hadithi ambayo amepokea kwa Imam Maliki, kisha baada ya hadithi anafika analeta kauli kama hii, qala Muhammadu, anasema Muhammadu ambaye ni Ibn al-Hasan ash-Shaybani, ama Abu Hanifa rahimahullah, ama Abu Hanifa fakana la yara fil istisqa'i salatan, amekuwa haoni kwamba salatu istisqa'i inajuzu. Haya ndo madhehebu ya Imam Abu Hanifa, yeye anaona kwamba vile salatu istisqa haiwaji. Wa amma fi qawlina, ama kauli yetu sisi, bimaana yeye Imam Muhammad, fa inna al-imama yusalli bin-nasi rak'atayn, imamu anasalisha watu rakaa mbili, thumma yad'u, kisha anaomba dua, wa yuhawil ridaa, na anageuza vazi lake, ila akhir. Hapa tunapata faida kwamba Imamu Muhammad anamukhalifu mwalimu wake Abu Hanifa kwenye masala, ni kitu cha kawaida. Nukta ya pili, wa hadha Isam ibn Yusuf al-Balkhi.
Huyu pia amekuwa ni katika wanafunzi wa Imamu Muhammad Ash-Shaybani. Wa min almulazimina lilimami Abi Yusuf, pia amekuwa katika watu wa karibu ambao wamelazimiana na Imamu Abu Yusuf rahimahumullah. Kana yufti bi khilafi qawli al-imami Abi Hanifa kathira. Huyu Imamu Isam ibn Yusuf al-Balkhi amekuwa anatoa fatwa ambazo zinapingana na Imamu Abu Hanifa sana, na hii kwenda kinyume na mtazamo wa shekhe wako au wa madhehebu yako haijamaanisha kwamba ndio unakuwa umetoka kwenye madhehebu. Hapana, li'annahu lam ya'lam ad-dalil, kwa sababu Imamu Asim ibn Yusuf al-Balkhi amekuwa hajui dalili. Tunakusudia nini? Kwenye masala ya Abu Hanifa, Imamu Isam amekuwa hapati dalili ya masala yenye kuwa anatafuta. Wakana yadhharu lahu dalilu ghairihi, unakutana anapata dalili kwenye madhehebu mengine, anafika anaacha ule msimamo wa kwenye madhhabu ya Imamu Abu Hanifa, anachukua ule msimamo ambao kuna dalili, fayufti bihi, anafika anatoa fatwa kupitia dalili hiyo. Ndio maana shekhe wako akileta maneno matupu, mwingine akakupa dalili, fuata yule wa dalili. Hicho ndicho kinachohitajika. Walidhalik, na kwa hayo, kana yarfa'u yadayhi 'inda ar-ruku'i war-raf'i minhu. Ndio maana Imamu Isam ibn Yusuf al-Balkhi amekuwa akiinua mikono wakati wa kwenda kwenye rukuu na wakati wa kutoka kwenye rukuu, kwa sababu kwenye madhhabu ya Imamu Abu Hanifa mtu anainua mikono kwenye takbiratul ihram, saa ya kusema Allahu Akbar, bas, hakuna nafasi nyingine ambayo inaruhusiwa kuinua mikono. Lakini Imamu Isam yeye akapata dalili kwamba mikono kuna nafasi zingine inainuliwa, ndio maana akawa anainua mikono, anaachana na msimamo wa Imamu Abu Hanifa. Sheikh anasema kama huwa fi sunnati almutawatira anhu sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuja kwenye sunna iliyokuwa mutawatir. Na sunna mutawatir ni ile sunna ambayo ilipokelewa na watu wengi kwamba mtume alikuwa akiinua mikono kwenda wakati wa kwenda kwenye rukuu na wakati wa kutoka kwenye rukuu. Falam yamna'uhu min al'amali biha anna a'immatahu thalatha qalu bikhilafiha. Imamu Isam haikumziwia kutenda sunna hiyo eti kwa kuwa waimamu watatu wamesema kinyume na hiyo sunna. Yaani anapata hadithi, maana kuna watu leo wako hivyo, unampa dalili anakwambia eti ndiyo hadithi ni sahihi, lakini madhehebu yetu sisi anasema hivi. Ya akhi, madhehebu na dalili wapi na wapi? Madhehebu ndio yafuate dalili, sio dalili ifuate madhehebu. Kwa hiyo unakutana yule imamu hapingi sunna eti kwa sababu wanazuoni wa imamu wamekwenda kinyume na hiyo dalili. Sio hivyo. Wadhalika ma yajibu an yakuna alayhi kullu muslimin bishahadati al-a'immati al-arba' wa ghayrihim kama taqaddama. Hivyo hivyo ni wajibu kwa kila Muislamu awe na msimamo huo wa kufata hayo kwa ushahidi au kwa yale ambayo yameshuhudiwa na waimamu wa nne kama jinsi ilivyotangulia. Anasema Sheikh wa khulasatul qawl, tukichukua ufupizo wa hayo yote ambayo tumekwisha yaona, innani arju an la yubadira ahadun min almuqallidina ila ta'ani fi mashrabi hadha alkitab. Kumbe nataraji pasiwi mtu yoyote mfuata kumbo ambaye ataharakia kutia kasoro kitabu hiki. Maana kuna watu ambao wana desturi, akiona tu kitabu kimepinga madhhabu yake anaanza kuleta mafujo zake, eti sijui Albani alikuwa hana elimu, angalia kitabu chake sio kitabu cha elimu. Hapana, hiyo ni hosta tu ambayo watu mnakuwa mmeleta. Wa tarki listifadati mimma fihi min as-sunan an-nabawiyyati, na mtu kuacha kustafidi kwa yale yalithibiti ndani ya sunna za Mtume, Bidaa wa mukhalafatiha lilmadhhabi, kwa kudai tu kwamba hiyo sunna imekhalifu madhhabu, ni ujinga. Maadamu hadithi imepingana na madhehebu yako, achana na madhehebu, fata dalili. Bal arju an yatadhakkara ma aslafnahu min aqwali al-a'immati fi wujubi al-amali bisunnah, bali nataraji mtu yoyote yule akumbuke yale tuliyotanguliza katika kauli za waimamu kunako ulazima wa kutumikia sunna. Na tumeona kauli nyingi tu walizosema waimamu, idha sahha alhadithu fa huwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndio madhhabu yangu. Kumbe kuna ulazima, kuna haja kubwa sana watu kurudi kwenye kauli hizo, kuona kwamba ni jukumu letu sisi tuifuate hadithi na tuache rai za watu ambazo zitakuwa ziko kinyume na dalili. Anasema shekhe, wa tarki aqwalihim almukhalifa laha, na kuacha kauli za wanazuoni ambazo zinapingana na sunna. Ndio imeshakuwa hali ya leo, mtu kimuuliza swala kidogo, shekhe fulani kasema ni haramu, shekhe fulani kasema ni haramu. Sasa tunashindwa kuelewa kwamba huyo shekhe ndio anakuwa dalili ya kuharamisha na kuhalalisha wala la, na ilhali uhalali na uharamu vinakuja kutoka kwenye kitabu na sunna. Kumbe yule shekhe atakapokuambia ni haramu, kwanza akupe dalili, kama atafatisha kauli ya shekhe khairi, lakini sio kuchukua kauli mpaka kwa kutana imekwenda kinyume na dalili ndio ukaitanguliza hiyo kauli. Waliyalam anna at-ta'ana fi hadha al-mashrabi inma huwa ta'anun fi al-imam alladhi yuqalliduhu ayan kana min al-a'imma. Na ieleweke kwamba kukichafua kitabu hiki ni sawasawa na kwamba mtu anakuwa amemchafua imamu ambaye anamuigia, ayan kana min al-a'imma, sawa awe ni imamu yoyote yule katika wale waimamu waliotangulia. Kwa nini tunasema kwamba itakuwa ni kumchafua imamu? Kwa sababu tumeona kauli za wale wa imamu waliposema kwamba mkiona kauli zetu zinapingana na hadithi, acheni kauli zetu mfate hadithi. Sasa maadamu kitabu chetu hiki kimejengeka kwenye hadithi, wewe ukakipinga hichi kitabu na kukichafua, basi elewa kwamba unakuwa umekwenda kinyume na kauli za waimamu wako wewe. Fa innama akhadhna hadha almanhaja minhum kama sabaqa bayanuhu, mfumo huu tumeuchukua kutoka kwa waimamu kama jinsi tulivyotanguliza. Wao ndio wametuhimiza tuchukue sunna, tuchukue hadithi. Kwa hiyo ndio maana tukatunga kitabu chetu hiki kupitia mifumo hiyo. Faman a'rada 'anil ihtida'i bihim fi hadha sabil, yule atakayepuuzia kuwafuata katika njia hii, fahuwa ala khatarin adhimin, mtu huyo atakuwa kwenye hatari kubwa. Li'annahu yastalzimu al-i'rad 'an sunna, kwa sababu itamlazimu kupinga sunna. Waqad umirna 'inda al-ikhtilafi birruju'i ilayha, na ilhali tumeamrishwa wakati wa ikhtilafu watu kurejea kwenye sunna, wali'timad alaiha, na kuzitegemea sunna, kama jinsi alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, kwamba nakuapia kwa Mola wako hawatoamini kamwe hadi wakuhukumishe kwa yale waliogombana baina yao. Nini maana yake? Yaani, ikiwa wewe Muislamu ulipatwa na matatizo fulani, au labda tuchukue mfano wa mirathi. Leo katika zama za mirathi, pana watu ukienda kuwagawia mirathi, mtu ananungunika, anasikitika, anakwambia hapana, pana dhulma, hapana. Wewe ukishakuwa tu na fikra kama hizo, elewa kwamba imani yako bado iko na matatizo. Lazima ukubaliane na matokeo. Wewe kama ni mwaminifu kweli, hukumu zako zote zirejeshe kwa Allah na mtume wake. Thumma la yajidu fi anfusihim haraja, baada ya kesi kukatwa pasiwi dukuduku lolote katika nafsi zao, yani wasinunguniki eti sijui kesi imekatwa vibaya, sijui sheria imependelea wanamume peke yao, sheria imepatia wanamume vitu vingi. Hapana, la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita, wasiwi na dukuduku lolote katika nafsi zao kwa yale uliyo ya hukumu.
Wayusallimu taslima, na wajisalimishe tu. Maadamu wewe umeshasikia kwamba hichi kitu ni haramu kwa kuwa mtume amekataza, usilete kauli ndefu ndefu, mbona shekhe fulani ametwambia hivi, mbona madhehebu fulani anasema hivi. Sisi hatufuati madhehebu, tumeamrishwa kufuata dalili. Hilo ndio la muhimu kwetu sisi. Nikipinga madhehebu sina dhambi, lakini nikipinga dalili ninapata dhambi. Kadhalika nikimpinga shekhe sipati dhambi, lakini nikipinga dalili napata dhambi. Naam. Anasema Sheikh rahimahullah, as'alu Allah ta'ala an yaj'alana mimman qala fihim, tunamuomba Allah atujalie miongoni mwa wale ambao aliowasema kwao akisema, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allah wa rasulih, kwa hakika kauli ya waaminifu au imekuwa kauli ya waaminifu pindi wanapoitwa kwa Allah na mtume, bimaana wanapoitwa kwenye kitabu na sunna, kauli yao ilikuwa ni kauli gani? Wanapoitwa liyahkuma bainahum, ili wapate kuhukumiwa baina yao, kauli yao wao an yaqulu sami'na wa ata'na, tumesikia na kutii. Wao unapoambiwa hiki ni sunna, kwa kuwa mtume ndivyo alivyofunzwa, ndivyo alivyofunza, wewe usileti kritika, hiyo sunna ithamini vizuri. Je, nikifanya hiyo sunna au nikiacha napata dhambi nikiacha? Wewe usiseme hivyo. Wewe tukubali kwamba nimesikia na kutii. Kama utaweza kuitekeleza hiyo sunna itekeleze, na kama utashindwa kuitekeleza usifatishi maneno ya kibehi juu. Wa ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kufaulu. Waman yutii llaha wa rasulah, na yule mwenye kumtii Allah na mtume wake, wayakhsha Allah, na akamwogopa Allah, wayattaqi, na akamcha, faulaika humul faizun, hao ndio wenye kufuzu. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi tunapolinganiwa kwenye kitabu na sunna, tusileti maubishi kwenda huku na huku, sisi tufuate tu basi. Nakumbuka shekhe wangu mmoja, Allah amuhifadhi, anaitwa Abdurrahmani Salafi au Abdurrahmani al-Imriki. Kwenye hutuba yake moja alikuwa anazungumzia katika majanga yaliyotukumba zama zetu hizi, mtu unampatia dalili, unamwelekeza aya na dalili, unasikia anakuambia shekhe, mimi sijakenaika, bado sijakenaika. Wama alaina illa albalagh, jukumu letu sisi ni kukufikishia dalili, ama kukenaika hiyo ni tawfiqu min Allah, ni Allah ndo anamwafikisha mtu kuweza kuelewa na kuweza kufuata. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni nukta ya kuhusikana watu, pindi unapoiona haki unaacha msimamo wa shekhe wako kwa ajili ya kuifuata dalili. Ni jambo la kawaida, wala si ukosefu wa adabu. Hilo jambo lizoeleke katika jamii, watu walione kuwa ni la kawaida, maduati, mashekhe, hata maamuma wa kawaida pia waone kuwa hilo ni jambo la kawaida. Kama jinsi tunavyofahamu, hakuna kitu kizuri chenye faida au mti wenye matunda ukakosa kupigwa mawe, lazima tutapigwa mawe. Kwa hiyo na kitabu cha shekhe wetu hiki, japo hatusemi kwamba shekhe ni maasuma amesalimika na makosa, hapana, ila ni kitabu kimejawa na faida kemkem, kina faida nzuri. Pia ni kitabu ambacho kinahimiza watu kuelekea katika sunna. Lakini kitabu hiki kuna baadhi ya watu ambao wanakipinga, kuna wengine wanakwenda wanakikhalifu lakini kwa nia nzuri, na kuna wengine wanakikhalifu lakini kwa nia za ushabiki na husda na chuki. Kama vile pana jamaa mmoja anaitwa Aliyu Hasan As-Saqafi. Huyu jamaa ni adui wa sunna kabisa. Ameandika kitabu kinaitwa kama jinsi hiki kitabu cha shekhe wetu Sheikh Al-Albani cha kwake amekiita Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama mina takbiri ila taslimi kaannaka taraha. Na yeye Aliyu Al-Hasan As-Saqafi akaandika kitabu chake Sifatu Salati Nabii sallallahu alayhi wasallama mina takbiri ila taslimi kaannaka taraha. Yaani kwenye hichi kitabu pakawa pana upinzani kiasi fulani, kwa kuwa huyu alikuwa anapenda kumpinga sana Sheikh Al-Albani, kwa hiyo kitabu chake kiko kama vile ni chenye upinzani kiasi fulani. Falmuhimu, ila tu kitabu hiki ni kitabu chenye baraka, chenye faida ndani yake.
Sheikh anatuambia shubhatun wa jawabuha, shubha ambazo zipo kwa baadhi ya watu na majibu ya shubha hizo. Kuna watu wanaleta shubha tofauti tofauti kutaka kuchafua, kutaka kuwavunja watu nguvu za kufata sunna. Tupate majibu ambayo Sheikh atajibia kwenye hizo shubha. Anasema dhalika ma kuntu katabtuhu mundu 10 sanawat fi muqaddimati hadha alkitab. Kitabu hiki nimekiandika tangu miaka 10 kwenye utangulizi wa kitabu hiki. Waqad dhahara lana fi hadhihi alburhati annahu kana laha ta'thirun tayyibun fi sufufi shabab almu'min. Ikaja kudhihirika
Kama wiki nyumbani.
ikatudhihirikia kwenye wakati huu kwamba kitabu hiki kiko na athari nzuri katika safa ya mwanzo kwa vijana. Maana vijana wakapenda sana kitabu hiki sawa na aliyomo ndani. Liirshadihim ila wujubi al-audati fi dinihim, kwa mwongozo wa kitabu hiki kwa vijana wale, kitabu hiki kiliwaelekeza wa vijana ulazima wa kurudi kwenye dini yao, wa ibadatihim, na kwenye ibada zao, ila almanba'i safi min alislam, kwenye chimbuko iliyokuwa safi ya Uislamu. Chimbuko gani? Alkitabu wa sunna, chimbuko la kitabu na sunna. Kwa kweli acha tu niseme kwamba vile na katika jamii yetu pia ya Burundi tunahitaji mashehe ambao watakuja kutufanyia da'wa, waturudishe kwenye chimbuko lililokuwa lisafi kwenye kitabu na sunna, ili tupate faida zaidi na watu turudi kwenye usawa. Faqad izdada fihim walhamdulillahi al'amiluna bisunna walmuta'abbiduna biha. Kwa kweli kupitia kwa vijana hao ikazidi idadi kubwa ya watu wenye kutumikia sunna na kufanya ibada kupitia sunna, hata saru ma'rufina bidhalik, hadi watu wakajulikana kuwa ni watu wa sunna kupitia juhudi hizo zilizofanywa. Ghaira anni lamastu min ba'dihim tawaqqufan 'anil indifa' ila al-amal biha, isipokuwa tu mimi kwamba nimepata baadhi ya watu ambao wamechukua, yani wamekuwa na msimamo wakasimama, yani wakajiziwia kujisukuma katika kufanyia kazi sunna. Baadhi ya wanafunzi, baadhi ya maduati wakajiziwia tu kufanya hicho kitu. Kwa nini? La shakkan fi wujubi dhalika ba'da ma suqna min al-ayat wal akhbar 'an al-a'immati fi al-amri birruju'i ilayha. Hakuna shaka kwamba kwa ulazima wa hayo baada ya sisi kumwaga aya na habari za waimamu waliotangulia katika ulazima wa watu kurejea katika sunna. Hilo jambo liko wazi kwamba pana ulazima wa kitu kama hicho, sawa. Walakin lishubuhatin yasma'unaha min ba'd almashayikh almuqalladin, lakini watu hao si kwamba wanajiziwia kufanya sunna eti kwa sababu yani eti wanashaka ya ulazima wa yale yalitoka kwa wanazuoni. Hapana, bali ni kwa shubha ambazo wanazisikia kutoka kwa baadhi ya mashehe wanaoigwa. Lidha raaitu an ata'arrada lidhikriha wa raddi alaiha, ndio maana nikaona kwamba pana haja ya kuzishusha hizo shubha na kuzijibia. La'alla dhalika al-ba'd yandafi'u ba'da dhalik ila al-amali bi sunnati ma'a al-'amilina biha, huenda katika majibu hayo yatapelekea baadhi ya watu kujisukuma kwenye baada ya majibu kuweza kufanyia kazi sunna wakishirikiana na wale wenye kuzitumikia. Fayakunu min alfirqati najiyati biidhnillah, wakawa wameingia kwenye kundi lililookoka kwa idhni yake Allah. Tunamwomba Allah tujalie miongoni mwa kundi lililookoka. Shekhe anaanza kuleta shubha ya kwanza. Qala ba'dhum, baadhi yao wanasema hivi: la shakka anna rujua ila hadi nabiyina sallallahu alayhi wasallam fi shu'uni dinina amrun wajib. Hakuna shaka kwamba kurejea katika mwongozo wa mtume wetu Katika mambo ya dini yetu ni jambo lililokuwa la wajibu. La siyama fima kana minha ibadatun mahdha, hasa hasa ikiwa ni katika ibada, la majala lirra'i wal ijtihadi fiha, ibada ambayo haina uhusiano, ibada ambayo haina uhusiano na rai wala ijtihada ya mwanachuoni, bi maana ibada ambayo imekuja kwa dalili, kama vile mathalan katika kusali, namna ya mtu kusali tunahitaji dalili sisi, aya, hadithi. Hakuna rai itaingia hapa eti sali hivi kwa kuwa shekhe fulani amesema hivi, hatwendi hivyo. Kwa nini yote hayo shekhe anasema li annaha tawqifija? Kwa sababu ibada ni tawqifia, yani inasimamia kwenye dalili, kama jinsi ilivyokuja kwenye kawaida za usulu fiqh waliposema al-ibadatu al-aslu fil ibadati at-tawqifiyya, asli katika masala ya ibada ni tawqif, ni dalili. Allah kasema, Mtume kasema. Kasalati mathalan, kama ibada ya sala, walakinana la nakadu nasma'u ahadan min al-mashayikh al-muqalladin ya'muru bidhalika, lakini inakaribia tukose kumsikia hata shekhe mmoja mwenye kuigwa akiamrisha watu kufanya hicho kitu. Bal najiduhum yuqirruna al-ikhtilaf. Hali zenye tuko nazo leo sasa, kama jinsi shekhe anavyosema, hatuoni mashehe wenye kuigwa wakihimiza watu wafuate kitabu na sunna, bali hali zenye tuko nazo leo mashehe hao wao wanakiri mambo ya khilafu. Yaani ukienda kumuuliza shekhe tu suala kidogo anakuambia ikhtalafa ulama. Ndio hali zetu tuko nazo leo, kila suala ikhtalafa ulama, kila suala ikhtalafa ulama. Ila mata, mpaka wakati gani? Wayazumuna annahu tawsi'atun ala al-umma, na wanadai kwamba ikhtilafu za wanazuoni ni urahisi na upana kwenye umma wetu huu. Wayahtajuna ala dhalika bihadith, na wanajitetea kwa hadithi talama karraruhu fi mithli hadhihi almunasaba radina bihi ala ansari sunna, wanaikariri hadithi hii katika munasaba huu wakijibia watu au wakipinga watu wa sunna kwa kupitia hadithi hiyo, hadithi ambayo watu wengi wanaizoea, hadithi inayosema ikhtilafu ummati rahma, ikhtilafu ya umma wangu ni rehma, bimaana watu wakiikhtilafiana ni rehma kwao. Fayabdu lana anna hadha alhaditha yukhalifu almanhaj alladhi tad'u ilayhi, tunagundua kwamba hii hadithi inapinga mwenendo ambao hadithi yenyewe pekee inahitajia. Wa alafta kitabaka hadha wa ghayrahu alayhi, yani fayabdu lana anna hadha alhaditha yukhalifu almanhaj alladhi tad'u ilayhi, inatudhihirikia hao wenye kusema hivyo, wanaosema kwamba inatudhihirikia ni wale wenye kuleta shubha, wale miongoni mwa wale wafuasi walikuwa wanafuata kitabu cha shekhe, ndio wanamwambia shekhe, hii hadithi inaonyesha kwamba vile inapinga manhaji ambayo huko unahimiza watu wafuate, manhaji ya shekhe ambayo ni watu wafuate kitabu na sunna. Wa alafta kitabaka hadha wa ghayrahu alayhi, na manhaji ambayo umetungia kwa kitabu chako hiki na vinginevyo. Fama qawluka fi hadha alhadithi, hapo anamuuliza Sheikh Al-Albani sasa, unasemaje kuhusiana na hii hadithi? Waljawabu min wajhain, majibu yako aina mbili ya kwenye hii hadithi. Al-awwal, jibu la kwanza, anna alhaditha la yasihu, jibu la kwanza ni kwamba hii hadithi si sahihi, bal huwa batilun la asla lah, bali hii hadithi ni batil, haina asli. Hii hadithi ni batil, haina asli. Na watu wa hadithi wakitumia neno la asla lahu, wakisema hadithi haina asili, inakuwa iko na maana mbili. Maana ya kwanza, la asla lahu fi kutubil hadithi, hiyo hadithi haina asli kwenye vitabu vya hadithi, bimaana ni dhaifu, ina sanadi lakini si sahihi kutoka kwa Mtume. Na maana yake ya pili, la asla lahu, bimaana hii hadithi la sanada lahu, ni hadithi ambayo haina sanadi.
Kama vile miongoni mwa athari ambazo zinazagaaga ile ya kusema kwamba vile mtu akizini siku 40 hana sala. Hii haina asli kwenye vitabu vya hadithi, haimo na sanadi haina. Kwa hiyo hiyo inakuwa la asla lahu, haina asli hiyo hadithi. Qala al-allama As-Subki, mwanachuoni As-Subki rahimahullah anasema lam aqif lahu ala sanadin sahih, sijapata sanadi iliyokuwa sahihi ya hiyo hadithi, wala dhaifin, wala sanadi dhaifu ya hiyo hadithi, wala maudhu'in, wala sanadi ya uongo ya kupachikwa basi tuweze kuitetea hii hadithi, hatujapata hayo yote. Kwa hiyo hapo tunapata faida. Nukta ya kwanza, hadithi ya kusema ikhtilafu ummati rahma ni hadithi ambayo haina sanadi, haijulikani wapi imetoka. Qult, Sheikh Al-Albani anasema wa innama ruwiya bilafdhin, bali hadithi hiyo imepokelewa kwa matamshi yasemayo ikhtilafu ashabi lakum rahma, kwamba Mtume kasema ikhtilafu za masahaba wangu ni rehma kwenu nyinyi. Ingine upokezo kasema ashabi kanujumi, masahaba zangu ni mfano wa nyota kwa wingi yani. Fabi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum, yoyote yule miongoni mwao mtakayemfuata mtaongoka. Hapo ni kutaka kuonesha nini? Ikhtilafu za masahaba, wewe fuata ikhtilafu yoyote yenye unataka, hamna tatizo. Sheikh Al-Albani rahimahullah anasema wakilahuma la yasihu, hadithi zote hizi mbili si sahihi. Al-awwal, hadithi ya kwanza ya kusema ikhtilafu ashabi lakum rahma wahin jiddan, hii hadithi ni dhaifu sana. Ukisema wahin jiddan kwenye fani ya hadithi bi maana dhaifu jiddan, hii hadithi ni dhaifu sana. Wal akhar, na ile hadithi ya pili ya kusema masahaba zangu ni mfano wa nyota, maudhu'un, ni ya uongo, imepachikwa. Waqad haqaqtu alqawla fi dhalika kullihi fi silsila alahadithi aldha'ifati walmawdu'a, na nimefanyia uhakika, yani nimechambua masala hayo ya hizo hadithi kwenye kitabu changu kinaitwa Silsilatul Ahadithi Dhaifati wal Mawdu'a nambari 58, pia nambari 59, pia nambari 61. Kwa kweli chini kitabu kizuri chenye fawaid. Pana jamaa mmoja jina lake kama sikusahau anaitwa Ibrahim, imamu wa Baitul Maqdis. Allah atuongoze amuongoze naye. Ameandaa tu muhadhara kabisa kwenye YouTube, eti kwa na radi kitabu cha Sheikh Al-Albani kinaitwa Silsilatul Ahadith Ad-Da'ifa. Nikafuata hiyo muhadhara na jata zungumza vitu vya maana, subhanallah. Yaani nimejuta kwa nini nimepoteza muda wangu. Kitabu chenyewe hakukifungua, anaika tu anatetea tu ndani ya kile kitabu pana hadithi zinahimiza watu kufanya mambo ya kheri. Sawa? Zinahimiza kufanya mambo ya kheri, lakini hadithi za uongo. Ikiwa ni za uongo kwa nini tusitumie? Hamna kutumia. Jibu la pili la kuhusikana na masala hayo ya kusema rahmatu ikhtilafu ummati rahma. Wengine wanasemaga ikhtilafu ulamai rahma. Anasema Sheikh anna alhaditha ma'a dha'fihi mukhalifun lilQur'an alkarim. Hadithi hii tukiitazama pamoja na udhaifu wake inapinga Qur'ani, inapinga Qur'ani pamoja na udhaifu wake inapinga Qur'ani. Fa innal ayat alwaridata fihi, hakika aya ambazo zilizothibiti kwenye hilo jambo. Jambo gani? Fi nahyi 'anil ikhtilafi fi din wal amri bil ittifaqi fihi, aya ambazo zimekuja kutuhimiza watu tuwe mbali na ikhtilafu kwenye dini pamoja na kutuamrisha tushikamane, tuwe na umoja. Tukisema kuwa na umoja tutakusudia eti tuwe na umoja kwenye mabaya na mazuri yote tushirikiane tu? Hapana. Ashharu min an tuzkar, hizo aya Ni nyingi tena zenye kutambulika zaidi kuliko hata kutajwa. Yaani tukisema tuzitaje zinajulikana zote. Walakin la ba'sa min an nasuqa ba'daha ala sabili almithal, lakini hakuna tatizo tukishusha baadhi ya hizo aya kwenye njia ya kutoa mfano tu. Qala ta'ala, anasema Allah, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, msizozani mkadhoofika mkaondokewa na nguvu zenu. Yaani Waislamu msiwi na mizozo, msiwi na ikhtilafu za huku na huku, zile ikhtilafu zikaja kusababisha watu mkadhoofika. Katika kudhoofika kwenu ikakuja kusababisha mkawa hamna nguvu. Kwenye tafsiri nyingine, msizozani ikaja kupelekea mkawa na uoga, ule uoga ukasababisha mkaondokewa na nguvu zenu, ikawa sababu ya kushindwa na maadui. Pia Allah anasema wala takunu minal mushrikin, wala msiwi kwa washirikina. Walifanya nini? Ukirudi kwenye tafsiru Saadi, kama sikusahau kitabu kinaitwa Tafsiru al-Kalam al-Mannan, kama sikusahau Tafsiru ar-Rahman, akasema Sheikh, min al-mushrikin wa ahli al-ahwa'i wal bid'ah, washirikina na watu wa matamanivu na watu wa bid'ah. Min alladhina farraqu dinahum, ambao wamebadilisha dini yao, ambao wamebadilisha dini yao. Wamebadilisha vipi? Wamebadilisha dini yao wakaacha yale ya haki waliofunzwa wakafuata yaliyokuwa ya batil. Kama jinsi alivyosema Sheikh Abdurrahman Saadi kwenye tafsiri ya aya, fa akhadhu ba'dahu wa taraku ba'da. Au nakutana watu wengine, watu wa bid'a, wanachukua yaliyokuwa ya haki baadhi na mengine wanayaacha kwa sababu yanapingana na matamanio yao. Wakanu shia, wakafika wanakuwa ni makundi makundi. Kullu hizbin bima ladayhim, kila kundi kwa yale ambayo wamo ndanimo. Sawa, bimaana yale ambayo wamo ndanimo, min alulumi almukhalifa, miongoni mwa ilmu zenye kukhalifu ilmu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, farihun, wanafurahi kwayo. Bimaana kila kundi limemkhalifu Mtume na linafurahi kwa yale mambo yake ambayo yako kinyume na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, fa idha kana man rahima rabbuka la yakhtalifun. Aya nyingine tulikuwa tumeruka, Sheikh anasema wala yazaluna mukhtalifin, hawatoacha kuikhtilafiana, hawatoacha kuzozana, kuikhtilafiana kwenye dini zao, illa man rahima rabbuk, isipokuwa wale waliohurumiwa na Mola wako. Wamehurumiwa na Mola wako, wakawa wamemwamini, wakafuata wa mitume, hawakuikhtilafiana kwenye mambo ya tauhidi, hawakuikhtilafiana kwenye yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo, wakawa wamepata huruma wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sheikh anatuambia fa idha kana man rahima rabbuka la yakhtalifun, ikiwa wale ambao wamerehemewa na Allah wakhtilafiana. Na ile hadithi imetuambia ikhtilafu ummati rahma, kuikhtilafiana kwa umma wangu ni rehma, pamisha pingana hapa. Wa inma yakhtalifu ahlul batil, bali wanakhtilafiana watu wa batil. Fakaifa yaqilu an yakuna al-ikhtilafu rahma, vipi itaingia kwenye akili kwamba ikhtilafu ni rehma? Haiwezekani. Hapa tunakusudia nini? Katika masala ambayo yako na dalili zilizokuwa wazi, yako na dalili zilizokuwa wazi, hakuna kuikhtilafiana kwa kusema mtu unaacha dalili kwa ajili ya kufata rai, hapana. Ama kwenye yale masala ambayo hayana dalili, masala ya ijtihadi, au labda wameikhtilafiana kwenye ufahamu tofauti na hawajaweza kukenainishana, la ba'sa, Ila kinachokatazwa ni watu kuikhtilafiana kwenye masala yako na dalili. Mtu unakaidika tu unaacha dalili kwa sababu tu eti mimi madhehebu yangu yanasema hivi na hivi. Hapana. Fathabata anna hadha alhaditha la yasih, inathibiti kwamba hii hadithi sio sahihi. La sanadan, tukija kwenye sanadi haikuswihi, wala matnan, kadhalika hata kwenye maneno yake hayakuswihi. Hapa chini shekha akasema waman shaa albas, ambaye anayetaka upana fi dhalika, kwenye hayo masala ya hizo hadithi, fa alayhi bil masdar sabiq, arudie kwenye masdar zilizotangulia. Kisha shekha akasema wa hinaidhin yatabayyan biwuduhin annahu la yajuzu ittikhadhuhu shubhatan litawaqqufi an al-amal bilkitabi wa sunna alladhi amara bihi al-a'imma. Kwa hiyo wakati huo inafika inabainika, inakuwa wazi kwamba haijuzu kuchukua shubha ya mtu kujistopisha kufanyia kazi kitabu na sunna kwa kupitia yale maamrisho ambayo waimamu wetu walituamrisha. Maamrisho gani? Yale tuliona kwamba wanatuamrisha tufanye nini? Ikiswihi hadithi ndio tufuate yawe madhehebu yetu, huko ndipo inapohitajika, na tuachane na akwali ambazo zitakuwa zimekwenda kinyume na mwenendo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Hiyo ni shubha ya kwanza ambayo shekhe alikuwa yuko anaijibia. Patakuja shubha nyingine ya pili ambayo labda Allah akituwafikisha tutakuja kuiendeleza kesho kwa taufiki yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na pawe mafunzo fulani katika shubha hizi ni kwamba baadhi ya maduati wanasimamiaga hapo kwa kukhalifu sunna wakidai kwamba ni ikhtilafu za wanazuoni. Tuelewe tu ya kwamba sio kila ikhtilafu au sio kila khilafu inakuwa mu'tabar, sio kila khilafu inafatwa. Pana khilafu ambayo kweli inazingatiwa na pako khilafu ambayo si ya kufatwa, hiyo inatupwa pembeni. Tunafika tunarudi kwenye haki ambayo ni kitabu na sunna. Tunamwomba Allah atuwafikishe kwenye kheri, atuwafikishe kwenye kufuata kitabu na sunna. Labda naam, hapo ndio mwisho wa darasa letu la leo. Anatuwafikishe kwenye darasa zijazo. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.